Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Toka kutolewa kwa taarifa za msiba wa mtoto wa Muna Love Patrick, kumekuwa kuna mikanganyiko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nani baba mzazi wa mtoto huyo, ikiwa wapo ambao wanasema baba mzazi wa mtoto huyo ni mtangazaji wa Siz Kitaa ya Clouds TV Casto Dickson, na wengine kusema kuwa baba mzazi wa mtoto huyo ni Lucia Peter. Sasa mwanadada Mange Kimambi ametoa neno kuhusiana na mkanganyiko huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi amepick mix picha ya Muna pamoja na mwanae na Lucia Peter na kuisindikiza posti hiyo na caption: kweli duniani kuna watu na viatu. Yaani huyu Lady Naa sijui why anamfanyia mwenzie kitu kama hiki, mwanamke mshenzi yule. Msiba umekuwa mkubwa, kila mtu anaona ni mtaji, so wanaanza kung'ang'ania huyu mtoto. Alipokuwa hai mbona hatukuona anapiganiwa hivi na mababa? Leo kaondoka ndo kila mtu anajitia ni mwanae, eti msiba ufanyike kwake. Huyu Peter anafanya msiba kwake, huyu mtoto alipokuwa hai aliwahi kutoa shilingi 10 ya malezi? Alipokuwa amelazwa daa alienda Aga Khan kumwangalia? Anyways, story iko hivi. Huyu Malaika Patrick sio mtoto wa Peter, ni mtoto wa Casto Dickson. Ila hiyo confusion imekuja kwa sababu ya huyu huyu Casto. Casto alikataa mimba wakati Muna mjamzito, akamwambia atoe. Muna akagoma kutoa mimba. Casto akaapa kama Muna hatoi basi mtoto sio wake na hataki kumuona. Muna akiwa mjamzito ndio akakutana na Lucia Peter, wakafunga ndoa na Peter akijua kabisa mtoto ni wa nani. Kwa hiyo sababu yeye Peter ndiye alilea mimba mpaka mtoto akazaliwa, akawa kama baba, na Muna hakutaka kumsikia Casto. Ni baada ya kuachana na Peter ndio Muna alikubali Casto kuwa baba wa huyo mtoto. Ila kumbukeni aliyelea mimba ni huyu Lucia Peter. Anyways, huyu Casto anajua story yote na haya matatizo yote kayaleta huyo Casto, na yeye anatakiwa aweke habari hii sawa, sio kuwapa nafasi kina Lady Naa kumuumiza Muna kiasi hiki. Anyways, Muna hali yake ni mbaya sana, anazimia kila saa unaambiwa. Ameomba sana tuache kumsema hivi mtoto wake. Anaomba kama kamkosea mtu amsamehe, tumuombee tu amzike mwanae. Yani nimelia nilipokuta hizi message toka kwa ndugu yake Muna. Hivi jamani, mbona watu tumekosa ubinadamu? Mimi sijawahi kuwa rafiki na Muna na nilikuwaga simpendi, ila niliposikia na matatizo na kuangalia picha za mwanae anachechemea, niliumia. Niliamua kusaidia chochote kuokoa maisha ya mtoto wake, sababu niliwaza, je, ingekuwa mwanangu ndio mgonjwa, si ningetaka hata wasionipenda wanisaidie? Msiba uko Mbezi kwa Muna, mwili utaingizwa Ijumaa na mazishi yatakuwa Jumamosi. SamMisago inazidi kuwaombea nguvu ndugu, jamaa na marafiki na watu wote walioguswa na msiba huu. Hili nalo litapita.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.